Ehe.
Wewe umeniuliza kuhusu unasema wafanyeje fanyeje. Ile timu naomba kama ni nyumba waibomoe yote waanze upya. Kuanzia management zima ya klabu ya watoto wa Mudi, kuanzia Mangungu bosi wao, yani timu ile waibomoe yote waanze upya. Tena ikiwezekana watembeze bakuli kama tulivyotembezaga sisi. Mbona sisi tulivunjaga benchi zima na nini?
Utachangia?
Na mimi watoto wa Mudi. Wanasema kumchangia mtu anataka hiari kweli kweli. Unaangalia kwanza na timu yenyewe inakwenda kubeba ligi mwaka gani kwanza? Kwa sababu sisi tunataka tuchukue back to back mara 10 mfululizo. Sasa sio leo ujue.
Klabu bingwa, wanataka bebe klabu bingwa nasikia.
Ngoja klabu bingwa hapa. Nani abebe klabu bingwa kwanza? Mtoto wa Mudi au? Kwa timu ile ile au timu gani kwanza?
Ile ile.
Nimekwambia mtoto wa Mudi akiendelea vile vile hata msimu huu wenyewe. Mwakani sijui kama atashiriki klabu bingwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mtu anampumulia kwenye nafasi ya tatu. Kwa sababu kwenye kundi, kwenye msimamo wa ligi mimi ni kinara. Sawa kama ninavyoongoza kwenye ligi tangia NBC ingie udhamini wa ligi kuu. Tunabeba sisi. Mtoto wa Mudi hajui kombe la NBC lipoje. Kwa hiyo ukiangalia juu kule nipo mimi kidume. Alafu nafasi ya pili yupo ndugu yake yule mkope nani yule mfunga madishi Azamu yule. Nafasi ya tatu yupo yeye. Alafu chini ya mtoto wa Mudi kuna Kosti. Kwa hiyo akikaa vibaya baya, bwana tunakuja kumuokotea nafasi ya saba huko. Tena akikaa vibaya baya msimu huu, sidhani hata nafasi ya nne kama anaweza kukamata. Kaka, ile timu ni mbovu, ile timu ni sawa na pombe ya ngomani. Pombe ya ngomani hata mpita njia anajichotea tu.
Anachotea.
Yeye anajichotea tu. Tena ukimwangalia Lahali alichota kwenye pipa mpaka akachota kwenye ndoo. Nani wakopesha mabeseni wakaenda kadibua. Chupu chupu na yefu na dibulie. Sasa zamu yangu kwenda kudibua ile pombe ya ngomani. Ndio maana nimekuwa tena sio kwenda kudibua na kwenda kuendeleza ubabe. Ukisikiliza wakali wa hizi kazi ni sisi hapa. Kwa sababu ukiangalia, hebu angalia ile mechi tuliocheza na Singida pale Mwanza. Angekuwa mtoto wa Mudi asingeje. Baba Mzize nilimuona maji mpaka kwenye kiuno, lakini vijana bado wanapiga mpunge.
Maji kwenye kiuno.
Wewe kumuona Mzize maji mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye kiuno Mzize nilimuona ndugu yangu anaenda kuzama huyu.
Ndio kwenye kiuno.
Lakini nimeona akija kiibuka hivi kama kamba kamba. Nikaona Yanga hii hatari mpaka kwenye maji. Kwa hiyo Yanga hii hata ukaipeleka motoni inashinda, ukipeleka kwenye pale Nungu inashinda.
Sasa mzee Utopolo. Sema Gamondi anaupiga mwingi.
Gamondi kwanza muite master mpira duniani.
Ana balaa. Master. Sasa afanye hivi.
We unajua tulimtoa nani? Gamondi nani yule nani Nabi alikuwa na upaa.
Nani?
Tumemleta Gamondi ana upaa. Yaani tunatoa upaa tunaingiza upaa. Yaani si ni hatari kaka.
Kama Benchika nana upaa.
Mchicha. Unajua kwanza unaposema mchicha, yule anakula mpaka matembele, sio mchicha, anakula mpaka matembele.
Benchika. Sasa upaa pia au kuona?
Nimekwambia nini ana upaa. Unajua kuna upaa mwingine wa kimaskini, sasa wale wana umaskini wa kimpira sasa. Sio kila. Tunamuona hata yule nani Ngoma yule. Alikuja Ngoma wanamuita Ngoma tuonane mwakani. Maana Ngoma unajua maana yake? Maana ya Ngoma unajua maana yake?
Najua ngoma kama ngoma.
Ngoma ishakuwa ngumu. Na unajua chama maana yake? Wanachama.
Wanachama.
Alafu unamjua yule nani yule? Onana. Unajua maana yake? Tutaonana msimu ujao. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani wachezaji wao wale watatu wanawapa toshelezi kabisa kwamba ligi imeisha. Ona nani chama, wanachama. Ukija Ngoma, Ngoma ishakuwa ngumu. Onana kwamba tutaonana mwakani. Unaona kwa jinsi gani kwamba yani wachezaji wao
Sasa bwana, mimi nataka kumtumia salamu Gamondi bwana.
Gamondi.
Gamondi anaongea lugha gani Gamondi?
Gamondi na Isa anaongea, atakuwa anaongea Kifaransa.
Kifaransa, Kiingereza.
Kama sio Kiingereza.
Mkaribishe kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Kiingereza sasa.
Hapo unapendaga kunichokoza, mimi sijasema Kiingereza kaka.
Mkaribishe. Haya, ongea na kamera, kamera ziko kule.
Unataka niongee na
Yaani umkaribishe Gamondi kwenye uwanja wa Mkapa Jumamosi.
najitambulisha mimi kwanza.
Yes, jitambulishe, ongeza.
Yeah. Your name Mashaka Kapingo, you are rais wa keke wote Tanzania, from to Tanzania.
Ewa. Ewa.
Welcome to Gamondi, welcome to the match.
Yes.
Dar es Salaam Young African. This is I am Lion Keti, watoto wa Mudi. Namna ya ni hatari kaka.
Sema balaa.
Mimi sinaitwa rais wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja.
Kimo kumbe.
Mimi kimo kaka. Lakini tukienda mbali zaidi sio kashangaa ndauli be. Kwani waambie wananchi wote ambao wananisikiliza kupitia vipaza hivi, na waomba mechi ya Jumamosi waje kwa wingi kweli kweli, maana nitajisikia vibaya kama tutamwamba mtu saba afu nabaki tunashangilia wachache. Kama walivyosikia wenyewe mashabiki watoto Mudi wamesusa kuja uwanjani kwamba mechi ya Yanga na kwanza tunaenda kudundwa. Kwa hiyo niwaombe wanunue tiketi kwa wingi kweli kweli, ili wasipokuja tunageuza kama wiki ya mwananchi.
Sasa mzee Utopolo. Mzee Utopolo, kidogo tu wakaribishe mashabiki wa Simba kwa Kihehe.
Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi kwa Kihehe.
Kwa Kihehe.
Nyela nyebakwa misi yemwishangili timu hii mbofu amba nguifananishani nyau nguvalongela siku ya tarehe 20 mulasa ndabole muse mkusa mfwe.
Umekaribu mfwe wamekufa.
Kwamba kwani tafsiri Kiswahili?
Hiyo mfwe wamekufa.
Kwani kwa Kiswahili kwamba nasema Niwaambie watoto wa Mudi wasije Benjamin Mkapa, watuachie hiyo mechi sisi.
Kwa Kiswahili.
Ila wakija Benjamin Mkapa wanakuja kufa.
Ah, bana.
Baba nakwenda kumpigia pira Winome pira baba.
Goli ngapi? Goli ngapi?
Baba nataka nikaongeze mzani kidogo. Nilishaga 5 ile. Sasa nakwenda kuendeleza ubabe.
Ngapi?
Baba naona 7.
7.
Jumatatu mpaka Jumapili.
7.
Jumatatu mpaka Jumapili 7.
Bas sawa.
Nataka nikasababishe wazungu wanaita E7. Lile pira la kule mpaka nikasema kwamba hili picha linaitwa the hard way.
G7.
Tuliocheza na nani wale? Nani wale? Singida. Nikasema picha hili linaitwa the hard way. Unajua maana the hard way? Maana ya hard way. Unajua the hard way?
Naelewa.
Maana yake?
Si ngumu.
Kwa hiyo picha pira la juzi lile na nikalibariki jina linaitwa the hard way, yani njia ngumi, lakini njia ndo hiyo hiyo. Lakini vidume sisi tulikuwa tunaibuka tu kwenye matope tukawawamba. Sasa ule mgoli wa Winome blockbuster 1 misery ya Aziz Ki inakwenda kurudia pale. Kwa hiyo niwaambie watoto Mudi, ili kupunguza zisifike 7 zifike hata 5, wawaingize kwa mkupuo yale magolikipa wote watatu wakae kwenye goli lile, kama wanavyosemaga milingoti mitatu. Si wanasemaga golikipa kakaa kwenye milingoti mitatu. Sasa natakiwa na wale wote tena, ikiwezekana hata Mudi mwenyewe akakae golini, alafu Ahmed Ally awe hata refa kidogo, unaweza tukapunguza punguza tukapiga tatu. Sasa wewe mtu mwenyewe kasema kabisa wenye roho ngumu, jamani mwe mnahifadhi ame huyu anakuambia wenye roho ngumu waje Benjamin Mkapa. Kama una roho nyepesi kama mapupu, kaa nyumbani kwako. Unajua pupu lilivyo, unalikata hata na mkono hivi, utumia hata kisu kaka.
MZEE wa UTOPOLO, kupumzishe bana.
Tunaambia watoto wa Mudi kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, na mzulula sana wanakwambia danga hilo mwache ni mkungute.
Haya.